Kwa majina naitwa Elisha Fanueli. Nilikuja hapa kama mhudumu au kama mwakilishi wa Kristo kwa ajili ya kulitangaza neno lake.
Eh bwana, kama nikisema aliyekuja kutufundisha kuhusu maokoto ambao tunasema kila siku maokoto maokoto, naamini kwenye mitandao ya kijamii ambao umeendelea kutufuatilia. Eh bwana, niko na mhubiri. Uliwaza nini? Kwa nini ulikiona kwa watu?
Bwana Yesu asifiwe tena kwa mara nyingine.
Amen.
Kwa sababu nilichojifunza kwamba huwa nakutana na mitazamo mingi kwamba makanisani ni sehemu ya watu maskini, lakini kumbe ni kutokujua kwamba sisi ambao tuna Mungu na tukitambua thamani ambayo Mungu ameiweka ndani yetu na kitu ambacho Mungu amekiweka kwetu, hatutakiwi kuishi hayo maisha, kwa sababu katika Biblia kuna baraka nyingi ambazo tumeahidiwa.
Ndio. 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 Ndio.
Huenda ni kwa sababu hatusomi maandiko, huenda ni kwa sababu hatujui, lakini kwa sababu Mungu yupo na anatupenda, na ndio maana leo ameona ni vyema yakafanyika haya kwa ajili ya utukufu wake.
Ndio. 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 Amina. Mimi binafsi bwana, kwenye maokoto nimekuelewa. Yaani nimekuelewa vizuri sana. Na mimi natamani ungekuja tena, ungekuja tena. Hii hamu uliokuja hii kama haijatosheleza, muda ulikuwa kama mdogo. Natamani ungekuja tena. Unatuambia nini wanaokusikiliza saa hizi wasikie kama utakuja au unatupangia muda gani tena? Maana tunakuhitaji.
Kwa sababu mambo yote tunayaweza katika yeye atutiaye nguvu.
Amina.
Naamini ni mwaminifu.
Amina.
Amefanya hili na ana uwezo wa kulifanya lingine tena kwa ajili ya utukufu wake.
Amina.
Amina, nashukuru.
Amina. Bwana, mimi nashukuru, nashukuru, nashukuru. Nimepokea, lakini pia natamani ungemwambia mtu wa Dar es Salaam anayekuona sasa hivi. Najua hauko Dar es Salaam, uko kwenye mji wa Tunduma kwa sasa hivi. Unamwambia nini mtu wa Tunduma, mtu wa Dar es Salaam anayekufuatilia kwa muda huu?
Hizi ni nyakati za mashaka, ni nyakati ambazo tunatakiwa tujue kusudi la sisi kuletwa duniani.
Ndio. Ndio.
Kwa nini? Kwa sababu ukilitambua kusudi huwezi ukaishi maisha ambayo hujui mwisho wake.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini ukilijua kusudi na Mungu lazima atatupa njia ili tuweze kufikia yale mafanikio ya kimungu ambayo ametuahidia katika maandiko.
Ndio. Ndio.
Amina, nashukuru.
Amina.
Asante sana.
Naamini umemsikiliza na tuko vizuri. Anaitwa Elisha Kinga, Fanueli Mkinga. E bwana, fuatilia kwenye mitandao ya kijamii utatupata. E bwana, nilikuwa tunamsikiliza mhubiri aliyekuwa anahubiri swala la kuhusu maokoto. Nikisema swala la kuhusu maokoto, e bwana, watu wengi wameelewa, lakini bado usipokuwa na maokoto utadaiwa wewe. Utadaiwa wewe. Kufa katika umasikini nayo ni hatia, utadaiwa kwa sababu baraka kila mtu lazima azipokee. Mungu alileta baraka kwamba neema tuzipokee lazima.
Mungu anataka kufanya nini? Kumuongeza. Kwamba hata sisi tunatakiwa tupanue mawazo yetu ya kufikiri, tupanue uelewa wetu namna ya kuelewa hata neno linavyokuja, yaani upanue namna ya kulielewa neno, upanue namna ya kulifikiria neno, upanue, yani panua mawazo yako, kwa sababu katika hayo ndiko tutakakopata nini? Ongezeko. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anataka kutushangaza, lakini huwa anashindwa kwa sababu ya wewe kujiwekea mipaka. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe kwenye kuongezeka, kitu kingine ambacho kinaweza kikawa kinachangia wewe usiongezeke ni ile mipaka ambayo wewe umejiwekea. Kuna vitu wengi wanafanya, ameshajiwekea mipaka. Mimi yaani nikipata hii hela nitafanya hivi. Yaani hafikirii katika kuongezeka. Yaani amejipa limit. Mwingine anajipa limit kwamba mimi akishafika watu 200 tu anatosha. Au mimi nikishapata milioni 10, mimi nikishapata milioni 10 mimi inatosha. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Yesu yeye anataka tufikirie zaidi ya hivyo tunavyofikiria, na ndio maana anatuletea somo linaloitwa kufanya nini? Kuongezeka. Tusome kitabu kile cha Waefeso 3:20. Efeso 3:20 nasoma katika jina la Yesu. Basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuombayo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Au tuwazayo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Nairudia. Basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno mno. Unaona neno mno hapo eh? Mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo. Yaani kumbe tuna namna tunaweza tukawa tunaomba, lakini yeye ana